Yeah, bana, leo kupitia Jumba la Sinema nimekuletea taarifa na habari nzuri kabisa ambayo wewe itakupa furaha na utajisikia amani kabisa, kwa sababu sehemu pekee ambapo na kuzalishia story ndio hapa hapa kwenye Jumba la Sinema. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe, fanya na subscribe hapo ili kwanza uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapozitupa katika mitandao ya kijamii. Bana, mchongo mzima ni kuhusiana na Trace Music Awards ambazo zinaenda kuhappen katika kipande cha Zanzibar pale ambapo nafikiri burudani kwa mara ya kwanza imehamia kipande cha Zanzibar. Sehemu pekee ambapo wanakuambia Wapemba wenyewe wanakuambia mambo ya urojo urojo na udambu udambu wote, basi utakuwepo kipande cha Zanzibar kwa ambapo ndio Trace Music Awards zinaenda kutokea pale, ama wasanii wanaenda kupewa tuzo zao pale. Na tunafahamu Trace Music Awards hawa ni washikaji ambao wanadili na utoaji wa tuzo kimataifa. Tunafahamu wasanii mbalimbali kutokea Nigeria, nchi za Afrika, tuseme bara la Afrika lote, basi hizi tuzo zinawahusu akiwemo Diamond Platnumz ambaye aliyekuwa katika kinyang'anyiro ama katika categories ya live performance na alishachukua mara kadhaa, lakini this time around tunaona tena amewekwa kwa mara nyingine tena. Lakini wasanii mbalimbali wakina Zuchu, wakina D-Voice, watu kibao, wakina Jux, wakina nani, wote watakuwepo katika mchongo huu hapa wa Trace Music Award ambao unaenda kutokea pale kipande cha Zanzibar, ambapo tuzo ndipo ambapo zinaenda kugawiwa bana. Lakini hii imekuwa ni sehemu pekee ama tunasema ni hatua kubwa kwa muziki wa Bongo Flava. This time around tunaona heshima inapewa, lakini pia big shout out kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii ndo nafasi pekee ambayo tunaona amefungua milango ya wageni kutoka nchi mbalimbali kuweza kupata nafasi ya kuingia bana katika nchi yetu na kufanya mambo kama haya hapa. Tunaona this time around wageni mbalimbali wakihusika ama kuingia katika nchi yetu. Tunaona marais, watu mbalimbali wakijumuika kuwepo katika nchi yetu. So tunaona hii ni hatua kubwa ambayo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameipiga, lakini pia big shout out kwa wana Bongo Flava wote ambao wanapambania muziki wao mpaka leo hii, basi thamani inaonekana na wao wanakuja wanapewa nafasi katika michongo kama hii hapa. Lakini pia nikwambie kama ulikuwa ufahamu Trace Music Awards this time around, unaambiwa official tiketi zote zitapatikana katika platform ya Senjalo, yani Lipe App, ambapo ukienda hapo basi unapata tiketi yako. Lakini jambo kubwa na jambo la kustajabisha namna gani ambavyo Bongo wameipokea kwa ukubwa hii hapa bana, kwa sasa hivi nikwambie tu tiketi zote zimeisha, yani nasema sold out. Sio, unaelewa nikizungumza hivyo, nikisema tiketi zimeisha ni sold out, kwamba tiketi zimeshaisha, watu wamenunua tiketi kwa kiwango kikubwa sana. Hii inaonyesha namna gani wabongo pia wakipewa fursa wanaweza wakaipambania hiyo fursa, ikawa pia basi ni sehemu nzuri ya wageni nao pia kushangaa, kwa sababu wanaona, ujue uzuri mtu anapokuletea kitu basi na wewe uonyeshe mapokezi mazuri. So wabongo wameonyesha mapokezi mazuri sana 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 sana. Tiketi zime sold out, platinum tumeona zime sold out, silver zime sold out, lakini pia na tiketi zile za 38,000 ambayo ni dola 15 nazo pia zimekwisha. Au bana, hivi ni kitu kikubwa sana na historia kubwa sana katika game ya music. Tunaona basi hatua kubwa sana ambayo inaendelea kupigwa. Lakini nikwambie sasa hii Trace Music Awards bana, ilishatokea mara kadhaa. Tunaona sana zinapelekwa katika nchi za wenzetu Burundi, Uganda, wapi huko ndipo ambapo zinafanywa. Lakini hii hapa for the first time Tanzania nao pia wametake advantage, wamechukua hii nafasi kwa ajili ya kuiruhusu iwepo ndani ya nchi yetu Tanzania, tena kule kipande cha Zanzibar ambapo pia itakuwa kama ni sehemu ya utalii, kwa sababu wasanii mbalimbali watakuja kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii itawapa nafasi nzuri na itawapa opportunity watu wa Zanzibar pamoja na wa bara hapa bara, nazungumzia Tanganyika, kwa ajili ya wao ku connect au bwana, so unafahamu watu wanapokutana mambo kibao yanakuwa yanatokea. So big shout out kwa timu nzima ambayo wamehakikisha mchongo huu hapo umeenda poa kabisa mpaka Trace Music Awards wameweza kufika hapa Bongo na kushare ama kufanya jambo moja la maana kabisa kama hili hapa. So bana, big shout out kwa timu yangu nzima ambayo ina make sure Jumba la Sinema linaenda kwa hewa, na leo nilikuletea huu mchongo basi uweze kufahamu kuhusiana na hii mchongo mzima wa Trace Music Awards ambao unaenda kutokea kipande cha tarehe 26 Februari 2025. Itakuwa poa sana kufuatilia, lakini pia poa sana Kuendelea kubaki na mimi kupitia Jumba la Sinema, kwa sababu mimi nitakuwa mtu anakusogezea kila hatua ambayo itakuwepo katika mchongo mzima wa Trace Music Awards. Au sio bana, karibu sana. Ulikuwa na mimi JSP Pizo. That is my name. Bye bye.